Rais William Ruto amelitaka shirika la kazi la kimataifa ILO kupanua mazungumzo yake kwa kuwajumuisha wasiokuwa na ajira. Kulingana naye, mfumo wa ILO umekuwa ukiegemea zaidi wafanyakazi, lakini haki za kazi pia zinawagusa wasiokuwa na ajira. Ni kwamba inasikitisha kwamba Afrika imerekodi viwango vya juu zaidi vya ukosefu wa ajira duniani kote, huku nchi nyingi zikiripoti kati ya robo na theluthi ya watu wao kuwa wasio na kazi. Ruto aliyasema hayo wakati wa kongamano la kimataifa la kazi duniani la ILO mjini Geneva huko Uswizi, alikotoa wito kwa mataifa ya Afrika kuharakisha utekelezaji wa ajenda ya 2063 na malengo ya maendeleo endelevu ili kubuni fursa zaidi kwa watu.
The ILO system is worker-oriented in that it primarily represents workers' interests. Yet, labor rights are affected by both employment and unemployment. It should concern us very deeply that unemployment rates in Africa are some of the world's highest, with many countries reporting between a quarter and a third of their populations not engaged in secure, productive employment. As we speak about matters pertaining to work, we must also speak about the millions of jobless people whose voices cannot be heard at a conference like this. The aspirations of the unemployed matter and should be seen to matter, especially for ILO. Social justice for all makes it imperative to expand the social dialogue from the tripartite model, I suggest, to a four-sided forum of workers, the unemployed, employers, and government. Governments, employers, and workers must be equally concerned about the unemployment crisis and committed to finding sustainable solutions to it in order to bring the majority of the world's population into the ILO's traditional constituency. Majority of the world's unemployed people live in the global south, and especially in the continent that I come from. On average, Africa invests 30% of its annual budgets, or $150 billion, on educating and training of its youth and workforce. Only 30% of them join the workforce, and all the way to 70% stay unemployed.